Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kupata tathmini ya mechi ambayo inakwenda kupigwa muda mfupi ujao. Hapa tupo na Zaka ambaye ni afisa habari wa klabu ya Azam ambaye atatuambia tathmini yake kimchezo, anauonaje na anauchukuliaje na mengine kama hayo. Zaka, habari yako?
Shwari, mambo yanakwendaje?
Safi.
Bona TV vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Dakika 90 zijazo mnaenda kukutana na dakika 90 ngumu ambazo mnaenda kupambana na Simba ambaye ni bingwa wa nchi. Unaweza kuzungumziaje dakika 90 hizi?
Na ni muhimu sana, ni muhimu sana kwetu kwa sababu zinakwenda kuamua, zinakwenda kusama msimu wetu. Sisi unajua katika misimu kama mitano au sita iliyopita, kila msimu angalau tunachukua kombe moja lolote lile ambalo tunashiriki, Kombe la Mapinduzi kama Kagame Cup, hapo kabla ilikuwa ligi kuu, ngao ya jamii au kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo ndio hili. Sasa msimu huu hatujachukua Kagame, tulikosa fainali, Mapinduzi hatukuchukua kwa sababu hatukuwa mabingwa wa ligi kuu bara msimu uliopita, hatukucheza ngao, hatukucheza nini, tulipoteza mechi ya ngao ya jamii, unafahamu. Kwa hiyo tumepoteza makombe yote ambayo tungeweza kuwa nayo msimu huu. Kombe pekee lilobakia ni hili. Kwa hiyo mchezo wa leo sisi tunakwenda kuamua hatima yetu ya msimu na kuendeleza utamaduni wetu wa kuwa na taji angalau moja kwa kila msimu. Kwa hiyo tunaingia kwenye mchezo huu tukiweka hilo kichwani kuhakikisha kwamba tunapata ile pride ya klabu, lakini kitu kingine ni kwamba utakwenda kuamua pia hatima yetu ya mashindano ya kimataifa msimu ujao, kwa sababu sisi pia tumekuwa tukishiriki mashindano ya kimataifa mara kwa mara. Tukikosa kushinda mchezo huu, maanake tukifungwa, basi hatutapata nafasi hiyo huko mbele. Japo sisi tukishinda sio kama tunapata nafasi, lakini tunasonga mbele na kuendeleza matumaini ya kwa tutapata nafasi. Lakini tukitoka hapa kwenye mchezo huu inakuwa shida kwetu. Kwa hiyo haya mambo mawili yanafanya mchezo uwe muhimu sana kwetu. Wachezaji wanajua hilo. Program ya mwalimu alivyoiandaa kwa ajili ya mchezo huu ilizingatia hilo pia.
Simba wamekuwa mabingwa wa ligi kwa kuwazidi pointi zisizopungua 20 na hamna hofu kwamba wanaweza kwenda kufanya chochote kwenye mechi hii kwa sababu Azam wamekuwa na in and off nyingi.
Hizo points ukizi break down na kuzitoa utaona katika hizo inawezekana angetakiwa awe na point 5 tu juu yetu sisi. Na sisi ungepata point zetu ambazo tulikuwa zimepotea kwa sababu ya makosa ya waamuzi, utakuta sisi tungekuwa juu pale. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Simba ni kweli bingwa kwenye makaratasi, lakini kiuhalisia kabisa ambao kama mambo yangeenda kama yanatakiwa yawe, asingekuwa bingwa. Asingekuwa bingwa sasa hivi kwa sababu toa points 3 za Namungo, toa points 3 za Polisi, toa 3 za Coastal Union, toa 6 za sisi, nyingi tu ukizipata hizo utaona kabisa kwamba hakustahili kuwa hapo alipo. Kwa hiyo sisi hatuingii tukimpa status ya ubingwa uwanjani. Tutakwenda kucheza nao kama tunavyocheza na timu nyingine yoyote kubwa ya nchi hii, timu yote ambayo imekuwa na msimu mzuri nchi hii, kama ambavyo tumecheza na Namungo, kama ambavyo tumecheza na Coastal Union, kama tunacheza na Yanga au kama tunacheza na wao wenyewe Simba tu. Yani ni status moja, lakini ile kwamba tunakwenda kukutana na mbingwa sisi hatumhesabii kama bingwa.
Kumekuwa tuna changamoto ya marefa hasa kwenye mechi zenu za Simba na Azam. Hili wewe kwa upande wako unaweza kalizungumzaje kwenye mechi ya leo?
Hili lipo miaka yote. Yani sisi na Simba sio mwaka huu tu, ni miaka yote haya mambo yamekuwa yakitokea, miaka mingi sana. Na hata wanapokuwa wakitufunga si wanatufunga hivyo hivyo tu. Na ndio maana tukikutana nao tukachezeshwa na waamuzi ambao sio Tanzania bara, Simba sijawahi kutufunga. Ni Mapinduzi Cup ya mwaka huu na kwa penalty. Lakini sio kwa maana dakika 90 zimeenda mtu kafungwa never. Kagame tumekutana nao mara mbili tumewafunga. Marefa sio wa Tanzania, sio Tanzania bara. Mapinduzi Cup kila mwaka tunawafunga kwa sababu tunacheza na marefa kutoka sehemu nyingine. Lakini marefa wa hapa Tanzania bara sio wanatudhuru sana kwenye mechi za Simba. Hautakiwi kwenda mbali sana kuona ushahidi. Mechi iliyopita tulikutana nao hapa tumefungwa, si mpira umetoka nje. Sisi tulichezewa madhambi ndani ya eneo la hatari, wao walimwangusha Pabwile, hakuna penalty. Umeona? Haya ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea miaka yote. Kwa hiyo swala la waamuzi na sisi tukutana na Simba ni kama obvious. Hata leo tunatarajia inaweza kutokea madudu kama haya pia.
Swali la mwisho. Azam sasa hivi wamekuwa hawapati nafasi ya kufunga sana kwa sababu kwenye mechi 5 za mwisho ambazo mmecheza mmefunga goli 5, mmeconcede goli 3. Hili kwa upande wenu haliendi kuwapa hofu kwa sababu Simba nao kwenye mechi 5 za mwisho wamefunga goli 14, wameconcede goli 1. Hamuoni kama inaweza kuwa changamoto kwenu ya kupoteza mchezo?
Hapana, sisi hiyo sio kigezo cha msingi sana, kwa sababu hata hizo goli ambazo tano umezihesabia wewe, sisi tutakiwa tuna magoli mengi zaidi ya hapo. Unajua, ndio maana nasema kila siku si marefa wanatuonea. Sisi nakumbuka tumekataa goli mbili dhidi ya Yanga. Unaona, katika game ambayo tulitaka tushinde goli nyingi, tumenyima penalty katika game hiyo moja. Na kama tungekuwa tumepata goli letu la kwanza la mapema, unajua goli moja linafungwa lingine. Goli la dakika ya kwanza lina maana gani? Wapinzani watafunguka waje zaidi. Na kwa sababu Yanga walikuwa over, tungefunga goli nyingi sana. Kwa hiyo chance nyingi za sisi zimeharibiwa katika mtindo huo. Umesabia tumefungwa magoli mangapi sijui, lakini hebu fikiria goli tulifungwa Kagera, tulifungwa Musoma. Goli la Musoma ni madhambi yale. Yaani beki wetu akapiga kichwa, mtu kachukua mpira kichwani kwa mguu.
Ni madhambi moja kwa moja, sio swala la kujadili sana. Kwa hiyo kuna matatizo hayo, lakini mwisho wa siku ni kwamba mechi inaamuliwa kwa mechi nyingine. Yaani mechi haijadili mechi matokeo mengi ya nyuma. Hiyo mechi yenyewe, approach ya mechi husika inakwenda kuamua mambo, na katika mechi za mtoano kama hizi huwa zina approach yake. Unakwenda kwenye mechi ya mtoano, ndio maana wakati mwingine timu kubwa huwa zinatoa na timu ndogo, kwa sababu mechi ya mtoano ina mpango wa tofauti kabisa na zilivyo mechi za ligi. Kwa hiyo matokeo kwenye mechi ya ligi yasihusishwe sana na kwenye mechi za mtoano kama hizi, kwa sababu hizo zina approach tofauti kabisa.
Asante.